Sasa hili hapa dude la mzee wetu tulimzoea sana kwenye pesa za kishirikina, lakini ameona aje kivingine, msije mkamuona yeye kila siku mchawi tu wakati kuna maisha mengine. Kwenye hili dude mzee amecheza ni pasta, mchungaji, mchungaji kabisa, wale wachungaji ambao wako sambamba na Mungu, wako sambamba na neno. Mzee alipambana sana kwenye huduma yake, lakini hapakuchi panakucha, badala ya watu kuongezeka, watu wanazidi kupungua kanisani. Mzee alikuwa anajifariji, anaamini kesho itakuwa, lakini haikuwahi kuwa. Maana mwisho wa siku walijikuta wanadaiwa bili za umeme, wanadaiwa bili za maji, wanadaiwa kodi, vyote wanashindwa kwa sababu mchungaji amejikita kusoma Biblia na kutegemea sadaka muda wote, yuko anasoma maandiko, pesa hakuna. Mtunza hazina wake siku moja anakuja mchungaji anamwambia ahesabu mapato waliokuwa nayo. Wakihesabu hela waliokuwa nayo wana shilingi 6,850 ndio pesa walionayo peke yake. Mchungaji anauliza 6,850, yani ibada nzima tunakusanya 6,850. Unajiuliza 6,850 mnaigawa vipi? Yani unampa bei gani huyo, sijui ndo nani? Mchungaji anachukua bei gani? Kodi ya nyumba, maana haya makanisa asilimia kubwa humu mijini watu wengi unakuta wamekodi, wanapanga tu alafu wanalipa kwa mwezi. Mchungaji kawa inamchanganya kinoma, inamvuruga, lakini anaamini kwa Mungu bado, Mungu ipo siku atajibu. Aendelee tu kusoma Biblia. Mchizi anamwambia lakini hawa jamaa wamekuja kusema kama hatutalipia huduma umeme watakata. Mchungaji anasema sasa itakuwaje? Acha wakate, acha wakate ili Mungu aone tumekatiwa umeme. Sisi tufanye kitu gani? Sisi tunaamini tuna nguvu za Mungu, lakini sasa ngona nguvu za Mungu zenyewe zinashindwa kutusaidia. Mwamba kuna muda anakata tamaa, anarudi nyuma, anaona hii huduma kwake ni mzigo. Mkewe anamshauri, anamwambia asikate tamaa, Mungu hajawahi kuwapungukia. Watu majasiri ndo wanaoteka ufalme wa Mungu. Lakini mwamba anasema sasa nitakuwa jasiri vipi? Nakuwa jasiri huku naumia kweli? Kila kukicha kanisani watu wanapungua, unategemea kesho huduma itaongezeka, huduma ndo inazidi kurudi nyuma. Hivi ni mimi ndo nayemuita Mungu au Mungu ndo aloniita mimi? Mbona kuna muda inakuwa kama mimi ndo nayemuita Mungu, sasa Mungu anagoma kuja, sio yeye ndo aloniita mimi. Kwa nini kama ameniita alafu ananiacha hivi kweli? Nakosa hata kodi. Kodi ya nyumba hapa ni mtihani, kila kitu ni mtihani, ni mtihani. Mwanamke anamwambia taratibu. Mchungaji akaona sio kweli. Kuna huduma za wengine zina watu wengi. Kuna mwamba mmoja yuko hapa mjini, yeye anajaza watu kinoma kiasi kwamba mpaka nyinyi wengine mnapagawa. Yaani kibongobongo tunamuongelea kama Mwamposa. Sasa mchizi anaona mbona Mwamposa ana watu wengi alafu mimi kanisani kwangu watu ni wachache. Kwani yeye anahubiri nini na mimi nahubiri nini? Huyo mtunza hazina wake akamshauri kama vipi na wao waende kwa Mwamposa, waende wakajaribu kuombewa na wao, labda wana wao wanahitaji muujiza. Maana kuna watu wanaenda kupokea miujiza huko, isije kawa na sisi ni muujiza ndo hatuna, twende huko tukautafute muujiza. Mwamba akaona sio kesi cha kufanya na yeye, bora aende huko huko na yeye akautafute muujiza. Akaenda kuna ibada ya huyo mwamba ambaye yeye anasheheni raia, na alivyofika sio poa, raia walikuwa ni wengi, watu wanakanyagana baba, watu wanakuja na mapepo wanapona, watu wanakuja na magongo wanatembea, mpaka mchizi akawa anapagawa. Hii huduma inavyoendeshwa sio poa. Mwamba akitaka kukuponya anakunywa maji alafu anakutemea, yani hovyo hovyo, unapakwa mafuta, yani vitu ni vingi kweli hapa. Mwamba akaona sio kesi, kwa kuwa anachokitaka mimi na mimi kidogo niwe na watu, ngoja niende mpaka mwisho. Mchizi alivyomtizama huyu mwamba, mwamba anaitwa Jeremia, anamjua ni mwanae kitambo, yani wanajuana. Sasa yeye alivyokuwa anasikia mwamba ana kanisa kubwa, kuna mwamba, kuna mwamba, anakuja anashangaa kuna mwamba ni mwanae. Akaona sio kesi, ngoja ibada iishe, tutakaa chini tuzungumze vizuri, maana sio kwa Jeremia huyu unayemjua, alafu anajaza kijalamba na anafanya miujiza ya kutosha, anafufua mpaka watu waliokufa. Jeremia, unafufua watu waliokufa, wewe umewezaje? Mi nimesoma Biblia yote kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, sijamfufua mtu aliokufa. Jeremia, unafufua watu waliokufa kweli? Jamaa akamwambia, kama utakubali kuniita baba, nitakusaidia na utajaza watu. Yani amuite mwamba baba, yani amuite mwamba kama yeye ndo Mungu wa mbinguni. Tafsiri yake amwabudu huyu, asimwabudu Mungu ambaye alikuwa akimsoma kwenye Biblia. Nitakujazia watu mpaka utashangaa. Mwamba amekuja ana shida na matatizo, akasema baba, baba, niko hapa baba. Nitakuita baba. Mchizi akapigwa kwanza kibunda, akaambiwa hii ni hela tu ya nauli kwa ajili ya kuja kumuona baba Jeremia.
Mchizi akashika maokoto akarudi nyumbani, akamwambia mkewe yaliyojiri. Mkewe akasema, mimi nilikwambia uende kwa huyu mtu, unaona itaenda kubadilisha kitu, itaenda kutusaidia. Na Mwamba akamwambia kwa ajili ya kumsaidia zaidi, ataenda mbali zaidi, atakuja kanisani kwake ili amletee upako unaojaza watu. Mchizi baada ya kupokea vile vipesa kidogo alivyochukua kwa Baba Jeremia jana, anarudi nyumbani. Hapa matatizo ni mengi kweli, kuna muda hadi polisi wanakuja kumtafuta. Mwamba anataka kujificha. Mwanamke anasema hizi pesa tulizozipata jana tuna matatizo mengi, hata chakula humu ndani ni mtiti, hatuwezi kuchukua tukaanza kulipa madeni, lazima kivyovyote hapa wewe jifiche au polisi wasikuone. Mwamba akasema sitojificha. Baba Jeremia siku moja akaja kumtembelea kwake mshikaji wake, akamkuta anaishi kwenye mazingira ambayo da mpaka Baba Jeremia hakuamini kabisa. Anamwambia, unasemaje mwanangu, ni maisha gani hayo unaishi? Unaishi sehemu inatoa harufu kiasi hiki, hapa ndipo unapoishi, alafu unajiita mtumishi wa Mungu. Sasa mtumishi wa Mungu gani? Mungu gani huyu ambaye hawezi kuwasaidia watumishi wake akawaacha wakaishi mazingira ya kudhalilika? Anasema pesa na dhahabu ni mali yake, mbona ameshindwa kukupa wewe? Utaenda kumhubiria nini mshirika? Utamwambia nini muumini kama wewe mwenyewe maisha yako ni nchecheme nchecheme? Mwamba akatulia kweli, Baba Jeremia anaongea. Kulivyokucha, Baba Jeremia akaja kanisani kwake. Kitendo tu cha Baba Jeremia kuja kanisani kwake, Mwamba alishangaa. Kanisa lililipuka watu tofauti na ilivyokuwa kawaida. Watu walijaa, walikuwa wengi kweli. Akawa anajiuliza hawa watu walitoka wapi? Ibada amezoea wanafanya wako watatu wanne. Baba we. Baba Jeremia alivyofika alifanya maajabu mengi. Viwete walitembea, walemavu walipona, walokufa walifufuka. Mambo yalikuwa ni mengi kweli kiasi kwamba mpaka kanisa likachangamka. Hata vipofu siku hiyo waliona. Lakini hiyo miujiza inavyotendeka sio poa. Utamwagiwa mafuta, utatemewa mate, utafanyiwa kila kitu, ni mpaka utapona. Na baada ya ibada kuisha, wachungaji wakiwa wamekaa pamoja wanazungumza, akaja yule mtunza pesa ambaye ndo muhazini wao, akaja kutoa ripoti. Pesa iliyokusanywa siku hiyo wamekusanya shilingi 7,800,000. Yaani siku moja wamekusanya 7,800,000. 7,800,000 ilipatikana vipi? Mchungaji Jeremia na utaratibu wake. Anakuambia mwenye 10,000 kaa huku, mwenye 2,000 kaa huku, mwenye 30,000 kaa huku, mwenye hivi. Kwa hiyo ni maokoto tu. Kanisa lina sadaka nyingi. Unaambiwa sadaka ya kupeleka injili, mara sadaka sijui ya kusindikiza nini, sadaka ya kujikwamua, sadaka ya kujikomboa, sadaka ya mpaka hatujui kwani sadaka inatakiwa ziwe ngapi. Mbona vikapu vya sadaka ni vingi? Unaingia kanisani unatoka mweupe. Ndo kanisa lilivyokuwa siku hiyo, na watu waliondoka wamekamuliwa pesa zote. Watumishi wanahesabu sasa hivi wana 7,800,000. Mchizi akamwambia Mwamba, sasa sikia, kwenye hiyo 7,800,000 nipe milioni 5. Jamaa akasema hii yote ndiyo, wewe chukua milioni 2. Alafu wewe kijana unaonekana unahangaika sana, chukua 200,000. 600,000 iliyobaki. Baba mchungaji Jeremia kanisa sio lake, kuja tu siku moja pesa kaigawanya yote. Yeye Mwamba kaondoka na 5,600,000. Wana wakaona mbona ametuachia hela ndogo. Akawaambia, nyie sadaka mlikuwa mnakusanya bei gani? Sasa mnakusanya shilingi 7,000, mkipata hela nyingi ni 10,000. Milioni 2 ni hela ndogo. Kuwa na shukrani basi. Baada ya muda mchungaji Jeremia akamwambia Mwamba, nitakufanya kuwa mwanangu, na akampa gari au anatembelea. Hapaswi kutembea bila gari, yeye ni mtumishi mkubwa. Lakini leo Mwamba anashangaa tena, mchungaji Jeremia kamgeuka. Ile gari aliyompa mchungaji Jeremia anaichukua. Mchungaji Jeremia anaanza kumfanyia Mwamba vitu vya ajabu, wakati alimwambia akiwa chini yake atapata vitu vingi, na akawa ameshaanza kumpa vitu, baadaye anaanza kumpokonya. Mchungaji Jeremia ni tapeli tu mmoja ambaye anakuingiza kwenye 18, ukijaa kwenye mfumo wewe utakuwa unakusanya pesa kwenye kanisa lako unamletea. Mwamba anafanyaje? Kichwa kinamuuma kweli. Amemwacha Mungu wa kweli aliyokuwa akimtumikia, ameanza kufocus na tamaa za kiulimwengu, ameanza kufocus na pesa, na hakika ameonja utamu wa pesa baada ya kukutana na mchungaji Jeremia. Ndani ya muda mfupi kanisani milioni 1, milioni 2 zinapatikana. Namna ya kurudi tena zamani inakuwa ni ngumu. Baada ya kupishana na mchungaji Jeremia kidogo, siku moja anakuja kanisani, mchungaji anashangaa watu kanisani wako watu 8. Mchungaji alipagawa kinoma, akauliza watu wengine wako wapi? Mchungaji akataka hata asipande madhabahuni kwenda kuhubiri. Mke wake akamwambia, uliitwa wewe, haukuitwa na watu. Wito wako ni wewe kuwafanya watu waje.
Nenda pale ukahubiri, hata kama tutakuwa mmoja, utabidi tu upande umhubirie huyo huyo mmoja, hakuna namna yoyote utaacha kwenda kuhubiri, lakini watu ni wachache. Akaambiwa panda madhabahuni, wewe ni mtumishi wa Mungu. Mwamba alienda kuhubiri, lakini alihubiri kinyonge sana. Kanisa hili ambalo Jumapili walikuwa maelfu ya watu humu wanamiminika, leo wako watu sita, hawa sadaka itatoka bei gani? Mwamba akatafakari, akaona hana budi kwenda kumuomba msamaha Yeremia, maana Mungu anayemtumikia Mungu anamwangusha, huyu Mungu anamwaibisha, anaona Mungu anamfelisha. Tunarudi tena kwenye hadhi ya kupata shilingi 7,000 wakati tulikuwa tunaweza kukusanya milioni 2, milioni 3. Mwanamke akamwambia nenda ukazungumze naye. Haya mambo ni masuala ya uwekezaji, ni lazima ukubali. Usipotaka kuliwa hautokula, ale kidogo na wewe upate, hakuna namna yoyote. Mwanamke alimshauri sana mumewe, mwanaume akaona sio kesi, kwa namna mambo yalivyo ni bora arudi tu kwa Baba Yeremia. Yuko tayari kufanya Baba Yeremia anavyotaka na atakuwa chini ya Baba Yeremia na atamtukuza Baba Yeremia. Unaomba kwa jina la Mungu, lakini yeye anaomba kwa jina la Mungu wa Baba Yeremia. Mambo ni mengi na hamjui huyo Mungu wa Baba Yeremia ni yupi. Baba Yeremia akamchukua Mwamba akampeleka huku ambako yeye ameenda kupata ufalme na utukufu mkubwa unaopelekea makundi ya watu yanakuwa ni mengi, mafuriko ya watu yanamfuata kwenye ibada zake. Mwamba kumbe ni mshirikina. Mzee wetu amerudi tena kwenye mfumo ule ule wa ushirikina. Alipofika wakakutana na Queen Mother. Huyu ni malkia wa huko kuzimu. Wana wamekaa chini ya maji huko baharini. Huyo malkia wa kuzimu anakuja anasema, unataka kuwa famous, unataka kuwa mkubwa, unataka kuwa na kundi kubwa la watu, uponye watu, ufufue maiti, unataka uponye walemavu, si ndio? Mwamba anasema ndicho nachokitaka. Akapewa masharti na akaambiwa moja masharti alionayo ni ndani ya muda gani ataishi, ni kuku anapewa punje za mahindi. Kadiri kuku atakavyokula zile punje za mahindi ndo miaka yake ya kutoboa ambayo Mwamba atatoboa kwenye huduma na maisha kiujumla. Kuku akawekwa na punje za mahindi zikawekwa, anamlazimisha kuku kula. Kuku mimi sijaona akila, sasa sijui alikula mawili alikula matatu, mimi sijui. Tuendelee mbele ya safari, tutajua mzee wetu kitakachomkuta. Na kweli baada ya kupelekwa kuzimu akarudi duniani, huduma yake ilikuwa na mambo mengi. Wana maji wanayatoa kuzimu, yale maji ndio yanakuja kufanya miujiza. Yale maji hayatengenezwi wapi? Ni maji yanayotoka kuzimu. Wana mafuta ambao wanaenda kuyachukua kule kuzimu, wakija huku ndo wanakuja kutuuzia. Unaambiwa mafuta haya paka hautofatwa na kitu chochote, kumbe yale mafuta yenyewe ni mafuta ya mapepo makubwa. Kwa pepo dogo likija linachemka, linafukuzwa na pepo kubwa. Maji ni ya mapepo makubwa. Wewe hivyo vipepo vidogo vinavyokusumbua mtaani vikija vinakuta umemwaga maji ya mapepo makubwa, yenyewe yanarudi yanashindwa kuingia. Baba alivyorudi akaja sasa na mfumo wa kuzimu, sio ule mfumo wa kibiblia. Kumwona mchungaji bajeti yake ni kubwa. Mnapanga foleni kumwona mchungaji na utamuona mchungaji kutokana na dau lako. Ukitaka kuonana na mchungaji ana kwa ana atatue changamoto zako, bajeti ni kubwa. Unaweza ukaongea naye kwenye simu kwa ajili ya bajeti ndogo. Kanisa liligeuka kuwa mradi. Kama unavyoona makanisa sasa hivi tu yalivyokuwa na changamoto. Aisee, kanisa lilianza kuwa na sadaka nyingi. Kuna sadaka ya ufufuo sijui na uzima, kuna sadaka ya injili iende mbele, kuna sadaka sijui ya kufanya nini, kuna sadaka. Sadaka zilikuwa ni nyingi. Wanaanza kuuza vitu kama minada humu kanisani. Inaweza ikaletwa keki, inatakiwa ule keki. Ukitaka kula kipande hiki ni kiasi hiki, kuna matikiti. Mambo yalikuwa ni mengi kweli humu kanisani. Nikaikumbuka ile story ambayo imeandikwa kwenye Biblia. Yesu aliwahi kwenda kanisani akatimua watu waliokuwa wakifanya biashara kanisani, na akasema kwenye nyumba ya baba yake sio sehemu ya biashara. Ilikuwa sio soko, lakini kimtindo ni kwamba ni watu wamegeuza nyumba ya baba yake kuwa biashara. Kanisani watu ndo wanaenda kufanya biashara zao, wanaenda kuuza matunda na vitu vingine, wakisema eti yana uponyaji. Uliona wapi? Simwambie akanunue sokoni yale apone. Mambo yalikuwa ni mengi, washirika kweli, mwamba akiomba miujiza inatendeka inakuwa ni mingi, lakini mauzauza yalikuwa ni mengi. Kuna washirika wengine wakaanza kuchomoa ambao walikuwa wamefundishwa kweli na huyo mchungaji na wameijua kweli. Ilifika wakati wakaanza kuchomoa, wakaanza kusema haitowezekana, mbona mambo kama yanaanza kuwa tofauti. Kanisani kuna ki ATM mashine kile cha wakala, unatia kadi yako pale, unatoa muamala kama hauna keshi. Hii kanisa ni vipi? Mambo yalikuwa ni mengi.
Washirika wengine wakaanza kuona hapa hakuna Mungu, wakaanza kuondoka. Hakuna Mungu ambaye utamtumikia kwenye namna hii. Ubiashara umekuwa mwingi sana kwa sababu tunamjua mchungaji tulikotoka naye na mpaka tulipo sasa hivi. Mambo yalikuwa ni mengi. Mchungaji akamuita kijana wake na akamwambia, vipi, kuna bebe yenye nyashi huko ambao ndo vitu vyangu? Akaambiwa bebe yenye nyashi ipo huko, vitu ambao ndio vitu vyako unaoitaka. Aya, iite ije. Binti akaitwa aje kuonana na mchungaji. Mchungaji akamwambia anajua matatizo yake na inabidi ayasovu, na namna ya kuyasovu Mungu amemwambia inabidi wakutane saa 5 usiku. Huo muda ndo changamoto huwa zinampata na inabidi apate ukombozi, afanyiwe ukombozi. Ukombozi wake inabidi afanyiwe usiku, na akaelekezwa ni wapi anapotakiwa akutane na mchungaji. Unajua hawa wachungaji namna ambavyo wameweza kukamata akili za watu. Kuna namna wamewakamata watu akili kiasi kwamba baada ya Mungu unamuona yeye, hauwezi kumpinga. Na ndio maana wachungaji wengi wamekuwa wakiwafanyia watu vitendo vya kishenzi, vya kikatili, kwa sababu mshirika anaamini baada ya Mungu ni yule mchungaji. Kwa hata akiambiwa vua nguo nikufanyie, Mungu ameniambia nifanye hivi, niweke kidole, mchungaji mshirika anaona hamna shida, Mungu anataka kidole kiwekwe. Kumbe ni tamaa. Ukiona kanisani kwako mchungaji akikuombea anakupapasa papasa, huyo ni malaya tu mmoja mwenye pepo la ngono. Hakuna utaratibu wowote. Imeandikwa wapi? Njoo na maandiko utuambie ni wapi wameandika mchungaji kukuombea lazima akupapase papase. Mchungaji anakupapasa mapaja yote, tumbo lote, anakushikashika kweli hadi anaona umevaa shanga ngapi. Uliona wapi? Mchungaji anakwambia punguza nguo, eti ili upate ukombozi, ili uponye tatizo lako inabidi upunguze nguo. Uliona wapi? Njoo na vifungu, sio wenyewe Biblia tumesoma, tubishane kwa hoja. Baba alivyompanga binti na binti akaingia kwenye mfumo, akaisubiri ikafika muda waliokubaliana wakutane, na muda ulivyofika usiku, binti akapewa location, anaenda namkuta pasta yuko kitandani na yuko kwenye pens, anakula fegi, anamwambia binti, uko so sex, hebu geuka nione wezele. Binti una nyashi na nyashi, kuna nini hapa? Unahisi kuna ukombozi utapita? Wameachia sehemu ya kwanza, tukutane sehemu ya pili tuone hatima ya huyu mchungaji anachokifanya. Anacheza na Mungu, anacheza na moto. Yaani ameamua kuchagua mafanikio against Mungu. Sasa kwa nini ukimchagua Mungu mafanikio yanakuwa changamoto, alafu ukichagua upande mwingine mafanikio yako nje nje, wakati pesa na dhahabu ni mali ya Mungu? Nini kilichojificha hapa katikati?